Bwana, kupitia Insta story yake Marioo ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri na kibao chake cha Bia Tamu kwa wakati huu bwana ameamua kufunguka ya moyoni na kusema kitu ambacho kinamuumiza moyoni. Tunakwambia basi hii hapa in the third, comment, like and don't forget to subscribe ndio kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Kwenye Insta story yake bwana Marioo ameamua kusema kwamba kwa vitu ambavyo vinaendelea Tanzania anaumizwa unajua, na kuamua kufunguka na kusema kwamba afu chingine kinachoumiza ni hata hawa kaka zetu, yaani hawatakigi kabisa kutusapoti vijana wao. Unakuta unaona bora wawape mashavu ma underground wa Nigeria au South kuliko sisi ambao ndio tunahitaji baraka zao. Wazee, hili swala inabidi mliangalie tu nyewe wenyewe, mkisema mumsubiri mpaka mama aseme tutasubiriana sana, alafu mnazidi tu kuongezea nguvu hawa jamaa ambao wanawadharau mpaka nyie. Unajua bwana, kwenye Bongo Flava industry unajua wasanii wakubwa wamekuwa hawapendi sana kuwasupport wasanii wadogo, mpaka sasa madogo sasa wanaamua sasa kufunguka kuonyesha kwamba oh bwana, sasa sisi tunaumizwa kwa vitu ambavyo nyewe wasanii wakubwa mnabidi mvifanye, mnabidi msupport sisi wadogo, kama sisi wadogo zenu Watanzania wenzenu, you know, inakuwa ni vizuri kutusupport ili mziki wetu endelee kukua, lakini mmekuwa mkisupport watu wengine. Unajua si kitu kizuri, kwa sababu unamkuta eti msanii mdogo amefanya ngoma. Mimi sijui kuonaga Diamond Platnumz ameposti ngoma labda ya mtu ya underground ambaye basi ameamua tu kumwambia kaka bwana ni support kwenye ngoma yangu hii hapa, sikuwahi kuona, unajua. Au labda mfano msanii mdogo anataka labda amshirikishe labda let's say Alikiba kwenye track yake ili hit na ijulikane awe famous. Unakuta anatumia sana muda mwingi na inakuwa ni vigumu zaidi kwa msanii mdogo kuweza kumshirikisha msanii mkubwa. Hii inatokana sasa sijui ni dharau ama wanaona kwamba akishirikishwa kwenye ngoma basi hiyo ngoma itamshusha kibrand au ni vitu gani, kwamba inakuwa si kitu kizuri, kwa sababu when it comes una support kitu cha nyumbani, kwamba unamsupport mtu ambaye mnatoka nchi moja, mnaongea lugha moja, kwamba mnaweza kuelewana Kiswahili fasaha, inakuwa ni vizuri mkaendelea kusupport vile vitu vya nyumbani kuliko kuendelea kusupport watu wa nje. Unajua watu muziki wa nje, nikizungumzia labda wa Nigeria, unaendelea kukua kwa sababu wao kama wao wanaendelea kusapotiana. Mtu unakuta labda anataka kufanya show, wasanii wote wanapost bwana, naendelea kwenye show hivi hivi, mimi nitakuwepo, you know. Kwa hiyo inaendelea kuleta hamasa kwamba anaendelea muziki wao kukua kidunia na kuendelea kufanya vizuri kuliko wasanii wa Tanzania wamekuwa hawana support, hawapendi kusapotiana. Hata kama mtu ana show hawezi kumsupport mwenzake kwa kusema hata kuposti tu cover hata kwenye Insta story yake kwamba labda kwamba Insta story maana inakaa tu ni masaa 24 inapotea, lakini anashindwa kwenda kuposti kwamba posti hapa bwana kuna show ya mtu fulani bwana, mimi nitakuwepo. Hata kama utakuwepo akasema tu mimi nitakuwepo ili watu waweze kwenda, kwa sababu tu wewe utakuwepo, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini wao wamekuwa ni watu ambao hawapendi kusapotiana, wamekuwa ni watu ambao wanapenda kuwekana nyuma, hawawezi kuonyeshiana love, lakini wanasapotiana tu wao wakubwa kwa wakubwa. Inakuwa si kitu kizuri. Mpaka sasa Marioo akaamua kusema vitu ambavyo yeye vinamuumiza kwenye moyo wake, you know, anaumia. Hata kama ningekuwa ni wewe lazima uumie, kwa sababu haiwezekani unaona mtu eti anatoka tu huko Nigeria anamuomba labda Diamond nisaidie kupost, afu Diamond anapost, afu wewe Mtanzania mwenzako unamuomba apost, afu anakuwa apost, na kiwa inakuwa ni kitu kibaya zaidi. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third, endelea kulike, comment and don't forget to subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu.